Ilibidi sasa binti wa watu kutokana na aibu na nini, watu wanamsema sema pale darasani, ikabidi aondoke zake.
얌전한 척.
Mwana huyu hapa sasa akawa na discuss yuko mwenyewe kajifungia mahali.
아, 댓글.
Sikudhania kama ubinti ana mambo hivi.
아, 태들.
Du, hatari sana.
아이, 신입생들이야.
Yaani unapigana mabusu kabisa afu wako ndani ya campus hapa. Mapenzi wanaleta mapenzi hapa. Kidogo akaingia Jung Ha-jun.
여기 왜 안...
Oya, kwa nini uko hapa?
뭐 재밌는 거 보던 중인가 봐요.
Kuna kitu ambacho labda ulikuwa unatazama kinakufurahisha au? Wewe kwani kama mimi natazama kitu wewe unaona unajali nini?
저 어제 봤는데.
Jana nilikuona. Utakumbuka kuna time tulimuona Jung Ha-jun alitazama juu hivi. Sasa ndo tunaona hapa alichokuwa anatazama. Kumbe mwana huyu ndiye alikuwa akichukua zile video kwa rekodi binti yule Chaida pamoja na Lian Jin.
아, 그게 뭐. 나도 어제도 봤어. 짜가지고. 왜? 내가 어제 뭐 보면 안 되는 거라도 봤을까 봐?
Vipi, labda una mind kwa sababu kuna kitu nimeona alafu nilikuwa sitakiwi kuona au?
둘이 하도 붙어 다니길래 뭐 사귀기라.
Mimi nilijuaga nyinyi labda mna mahusiano.
그건 또 아니.
Kumbe haiko hivyo. Sasa anamsemesha kwa kebehi.
걱정하지 마.
Oe mwana, usiwaze sana bwana.
해줄게.
Mimi nitajifanya kama sijaona.
뻔뻔하던가.
Acha upumbavu wewe.
둘 중에 하나만 하지.
Kumchagua mtu mmoja kwa ajili ya kumkandamiza. Jamaa akasema kitu gani eti?
사진 지워.
Futa hizo picha.
진짜 이 새끼가
Wewe umechanganyikiwa nini? Kaja kwa mkwala nini kamkamata shati.
조용히 넘어가긴 싫은가 보.
Vipi, unataka kupambana au?
내가 하고.
Wewe unanichukulia poa sio?
이렇게 발끈하는 게 친구.
Au unataka kunikasirisha?
아, 너 선배가 존나 만만하지.
Wewe unanichukulia poa, unafikiria mimi mrahisi rahisi eh? Jung Ha-jun kakasirika.
내가 지금 장난하는 걸로 보여?
Unadhani natania sio?
사진 지우라고.
Futa hizo picha sasa hivi.
좋은 말로 할 때.
Wakati nakwambia hapa hapa futa.
진짜 이 새끼가.
Alipigwa bonge moja ya mgumi. Jung Ha-jun mtu fulani hivi, ukivuka mipaka bwana utakiona cha mtema kuni. Mwana ni mpole lakini ana hasira kinoma. Akamwambia usije ukavuka mipaka.
야! 야! 후배가 선배를 때려?
Ni wewe ndo umenipiga mimi ngumi wewe? Unathubutu kunipiga ngumi mimi?
때려보라고! 어? 때려보라고!
Nipige tena basi uone. Nipige tena uone. Oya nyie mnafanya nini hapo? Huyu mwana eti kanipiga ngumi kabisa eti angalia.
네.
Oya uko poa mwanangu? Basi kukawa ugomvi pale umetokea.
제가 뭐 좀 물어봤다고.
Mimi nimemuuliza swali na shangaa jamaa na mind. Ah, wewe anadanganya anadanganya. Sasa kwa nini wewe unajaribu kumwaibisha mwenzako? Ah, siamini haki ya Mungu. Ndivyo ambavyo siku ile ilikuwa. Kumbe basi Jung Ha-jun alielewa kwamba huyu mwana huyu ndiye aliyesambaza zile picha. Na kwa jinsi ambavyo anampenda Chaida hii alimind kidogo. Sasa Chaida hii ametoka darasani kule, anashuka huko, anakuta kuna ugomvi. Kitu cha kwanza ni kwamba alimuona pale Jung Ha-jun akiwa anaongea na wanaye. Wewe umeumia au?
그 밖에
Basi ilibidi moyoni tu
위험함 때문이다.
akawa anajisemea kwamba ni hatari kama mtu akivuka mipaka yangu.
현재 여러분 자신에게 해당하는 사항이 몇 개인지
Hebu tuone sasa ni wapi ambako nyinyi wote mmefikia.
굳이 사람들과의
Nafikiri msiogope mipaka.
않는다.
Profesa huyo anafundisha.
거나
Nataka niwe mwazi kwenu wote.
3번
Walikuwa wanafundishwa kitu fulani kuhusiana na kutovuka mipaka.
깊이와 거리를 조절할 줄 안다.
누군가는
Binti akawa anajisemea sasa.
다치게 되니까.
Kwa hiyo mtu akivuka mipaka lazima ataumia, si ndio eh?
미안해.
뭐가?
사진. 괜히 나 때문에.
괜찮아.
Leo kijana hakuwa poa sana. Swali la kwanza anamuuliza, natumai yule sio wewe. Jung Ha-jun licha ya kwamba hajawahi kumwambia kabisa Chaida hii kwamba anampenda, lakini alikuwa ameumia sana.
어.
어.
Basi kama kawaida Minjiona akaja akamwambia, jamani, mimi nataka kujiunga na nyie kwa ajili ya kufanya assignment pamoja.
맞아.
Lakini Jung Ha-jun akazungumza akasema hapana, mimi leo nimechoka sana.
어.
Kwa hiyo nitawaacha nyinyi mtafanya peke yenu.
잘 됐네.
Okay, poa.
그럼 술이나 먹으러 가자.
Twenzetu basi tukapate kinywaji wewe.
술?
Kinywaji? Au wakapaa zao.
안 마셔?
술 마실 기분 아니라서.
아닌데.
Utaki kulewa? Anamwambia leo sina mudi kabisa.
보이는데?
안 마신다고.
Mimi sinywi chochote. Anamwambia hanywi, lakini akakata tamaa, amini akabadilisha mawazo. Akaanza kubuya. Mimi nilidhani hautakunywa leo.
버릇이냐?
Labda ni tabia yako kunywa au? Anamuuliza kitu gani?
겁나 그런가?
아니.
Unataka kuniambia yule sio wewe?
너? 넌 진짜로 이해가 안 된다.
Unajua kuna muda sikuelewagi wewe.
너 정말 왜 미안해?
Kivipi? Inakuwa vipi yani haumuonee huruma Jung Ha-jun?
고 아니고를 떠나서 울린
Na sio swala la labda pengine umekosea au umepatia.
진짜 코스프레 아니야?
Lakini sio poa kujifanyisha ujue.
맞죠?
Akamuuliza kivipi?
다 네가 잘못한.
Ingawa nakuona kama wewe muda wote waga unachukulia kama makosa umeyafanya wewe.
한숨 진짜.
그럼
Saizi inabidi uwe una maamuzi yako.
나 때문에.
Akamwambia sasa nifanye nini? Unajua kama yule jamaa anajisikia kuumia kwa sababu yangu mimi.
야, 근데 그 사진.
Lakini hebu niambie, ni kweli kwamba wewe ndio yule ambaye nimekuona kwenye picha au?
야,
Ah, haujakataa.
그래서?
Sasa kwa hiyo
뭐가?
그 뭐래?
nini? Kwani yule jamaa anasemaje? Mimi sijui, hajasema chochote. Ina maana haujaongea naye tangu siku hiyo?
아니,
Akasema hapana. Sasa kwa nini? Mbona unanishangaza wewe?
어.
Akasema labda nikimtumia message.
어? 속마음.
Jamaa binti akamwambia ah, shakuelewa. Wewe kuna namna kama unataka vitu lakini unaongea kinyume.
솔직하게
Kwa muwazi, mueleze hisia zako.
주면 너만 억울하지.
Wewe ndo utakayepata hasara kama utashindwa kumwambia.
지켜야 하는 선.
에휴,
Basi akawa anajisemea kuhusiana na masuala ya mipaka. Muda ule ule dogo akawa anapita kule Lianji. Kumbuka anapoishi ni jirani na haka kamgahawa. Basi binti pale Min Jeon akawa anamwambia sasa mshikaji wake Chaida hii, naona timing tumeipatia.
나 잠깐만.
Oya, nipe kama sekunde chache hivi. Binti fast akakimbia nje kuonana na Lianji.
그럼에도 불구하고 그 선을
Pamoja na yote inabidi niivuke mipaka. Akawa anampigia jamaa. Uzuri mwamba akuvunga akapokea. Hello? Anamwambia geuka.
그 밖에 더 큰 무언가가.
Binti anaamini ndani ya moyo wake kuna kitu kwake kuhusu kijana huyo. Chuma ni cha mwaka 2020, inaitwa Love Lies.
우리는 20, 20, 20, 20, 20. 진짜의 내 모습을 찾아서 freedom 우리는.
Usisahau tu kwamba hii ni episode ya 8 na chapter inayofuata ndio hii hapa. Nini tutakachokiona humo ndani? Basi hebu tuone kidogo kabla tujaenda sasa kwenye episode inayofuata, yani episode namba 9. Kitu gani ambacho kilitokea ule usiku baada ya lile tamasha? Upande wa pili, ukiacha kile tulichoona kwamba Lianji pamoja na Chaida hii walipata kukiss, kingine ambacho kilinaswa kwenye CCTV ni hiki hapa. Huyu ni Son Buya, mshikaji wake na Lianji, na huyu sasa ni girlfriend wake anaitwa Mi Jeon. Siku ile alimkuta girlfriend wake kalewa kinoma, akawa anamwambia mimi nataka nikupoteze wewe. Sasa jamaa akaanza kuogopa, huyu anamaanisha nini? Binti akamuingiza mule ndani.
나 여친 있어. 왜 이래? 어?
Mimi nina girlfriend jamani.
아니.
나 전 싫어!
Kuna watu wakilewa wanakuwaga wanafanya fujo kinoma. Sasa binti siku hiyo alikuwa amelewa. Ah, acha kabisa. Alifanya fujo kinoma. Hiki ni chumba ambacho huwa wanafanyaga wanafunzi practical na nini. Ndio kile chumba ambacho Jung Ha-jun alikuta simu imedondoka. Kumbe ule usiku haya ndo ambayo yalitokea. Ndio kijana akawa amedondosha simu yake sasa. Hebu inuka nikupeleke wewe, binti mbishi kinoma. Basi akatoka nao hivyo hivyo, akatoka naye hivyo hivyo, simu yake ikiwa imedondoka pale chini.
Ndio sasa unaona alikuwa akipigiwa simu, simu zinaita, alafu yeye yuko mbali na simu. Hayo ndo ambayo sasa tutakuwa tumeyashuhudia katika episode ya 8 na mambo jinsi yalivyokwenda.